Suratul Mu'minun imeteremka Makka. Hii ni sura iliyoteremka Makka. Aya zake ni 118. Imeanza kwa kuthibitisha mafanikio ya waumini na ikafuatia kueleza sifa zao. Kisha ikataja asli ya kuumbwa mwanadamu na kubadilika kwake kwa kukua na kuzalikana vizazi vyake na baadhi ya mambo yanayodhihirisha uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tena zikafuatia hadithi za manabii zinazofanana kwa umoja wa ujumbe na umoja wa binadamu, ijapokuwa watu wangahitalifiana baina ya wanaokubali na wanaokengeuka. Na sura hii imeeleza habari za mwenye kutaka uongofu na mwenye kupotoka, na msimamo wa washirikina mbele ya Nabii sallallahu alaihi wasallama. Tena ikaingia kueleza yanayoonekana ya uwezo wa Mwenyezi Mungu katika hukumu za kumuumba mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu kaingia kuwauliza watu wamjibu kwa kutumia akili zao za maumbile kwa yanayothibitisha kuwepo kwake na kuthibitisha ungu wake. Kisha sura hii ikaeleza hali za watu itakavyokuwa siku ya kiyama na kwamba wao watahesabiwa na watafanyiwa uadilifu. Tena sura inahitimisha kubainisha utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala na kumnabihisha nabii wake aombe maghfira na rehma kutokana na mbora wa wenye kurehemu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Qad aflaha al-mu'minun.
Hakika wamefanikiwa waumini
Alladhina hum fi salatihim khashi'un.
ambao ni wanyenyekevu katika sala zao,
Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun.
na ambao hujiepusha na mambo ya upuzi,
Walladhina hum lizakati fa'ilun.
na ambao wanatoa zaka,
Walladhina hum lifurujihim hafidhun.
na ambao wanazilinda tupu zao,
Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin.
isipokuwa kwa wake zao au kwa iliyowamiliki mikono yao ya kulia, kwani hao si wenye kulaumiwa.
Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun.
Lakini anayetaka kinyume cha haya, basi hao ndio warukao mipaka,
Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un.
na ambao wanazitimiza amana zao na ahadi zao,
Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun.
na ambao sala zao wanazihifadhi,
Ulaika humul warithun.
hao ndio warithi
Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun.
ambao watairithi pepo ya Firdausi, wadumu humo.
Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin.
Na kwa yakini tumemuumba mtu kutokana na asili ya udongo,
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
kisha tukamjalia awe tone ya mbegu ya uzazi katika kalio madhubuti.
Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin.
Kisha tukaiumba tone kuwa damu iliyoganda, na tukaiumba damu kuwa pande la nyama, kisha tukaliumba pande la nyama kuwa mifupa, Na mifupa tukaivika nyama. Kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Kisha hakika nyinyi baada ya hayo mtakufa.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Kisha hakika nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa.
ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Na kwa yakini tumeziumba juu yenu njia saba, nasi hatukuwa wenye kughafilika na viumbe.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Na tumeteremsha kutoka mbinguni maji kwa kiasi na tukayatuliza katika ardhi. Na hakika sisi tunaweza kuyaondoa.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Kwa maji hayo tukakufanyieni bustani za mitende na mizabibu, mnapata humo matunda mengi, na katika hayo mnakula.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Na mti utokao katika mlima wa Sinai unatoa mafuta na kuwa kitoweo kwa walao.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Na hakika mnayo mazingatio makubwa katika nyama hoa, tunakunywesheni katika vile viliomo matumboni mwao, na nyinyi mnapata katika hao manufaa mengi na pia mnawala.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na juu yao na juu ya merikebu mnabebwa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Na hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamna Mungu asiyekuwa yeye. Basi je, hamuogopi?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Walisema wale wakuu waliokufuru katika watu wake, huyu si chochote ila ni mtu tu kama nyinyi. Anataka kujipa ubora juu yenu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu amependa, basi yakini angeliteremsha malaika. Hatukusikia haya kwa baba zetu wa zamani.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Huyu si lolote ila ni mtu mwenye wazimu. Basi mgojeeni tu kwa muda.
قال رب انصرني بما كذبون.
Akasema, Mola wangu mlezi, ninusuru kwa kuwa wamenikanusha.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Tukampa wahi, unda jahazi mbele ya macho yetu na uongozi wetu. Basi itapofika amri yetu na ikafurika tanuri, hapo waingize ndani yake wa kila namna dume na jike na ahali zako, isipokuwa yule ambaye katika wao juu yake imekwisha tangulia kauli. Wala usinitajie hao waliodhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Basi utakapotulia wewe na walio pamoja nawe humo merikebuni, sema alhamdulillah. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetuokoa na watu madhalim.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Nasema, Mola wangu mlezi, niteremshe mteremsho wenye baraka, na wewe ni mbora wa wateremshaji.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Hakika katika hayo yapo mazingatio, na kwa yakini sisi ni wenye kuwafanyia mtihani.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Kisha baada yao tukaanzisha kizazi kingine.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Tukawapelekea mtume miongoni mwao kuwaambia, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu asiyekuwa yeye. Je, hamuogopi?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Na wakubwa katika watu wake waliokufuru na wakakanusha mkutano wa akhera, na tukawadekeza kwa starehe katika maisha ya dunia, walisema, huyu si chochote ila ni binadamu kama nyinyi, anakula mlacho na anakunywa mnywacho.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Na nyinyi mkimtii mtu kama nyinyi, basi hakika mtakuwa hasarani.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Hivyo anakuahidini hati ya kwamba mtakapokufa na mkawa udongo na mifupa kuwa mtatolewa.
هيهات هيهات لما توعدون.
Hayawi, hayawi hayo mnayoahidiwa.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Hapana ila uhai wetu wa duniani tu. Tunakufa na kuishi basi, wala sisi hatutafufuliwa.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Huyu si lolote ila ni mtu anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo, wala sisi sio wa kumwamini.
قال رب انصرني بما كذبون.
Akasema, Mola wangu mlezi, Ninusuru kwa sababu wananikanusha.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Akasema, baada ya muda mchache watakuwa wenye kujuta.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Basi ukawanyakua ukelele kwa haki, na tukawafanya kama takataka zinazoelea juu ya maji. Ikapotelea mbali kaumu ya madhalim.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Kisha tukaleta baada yao vizazi vingine.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Hapana umma uwezao kutanguliza ajali yake wala kuikawiza.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Kisha tukawatuma mitume wetu mmoja baada ya mmoja. Kila umma alipowafikia mtume wao walimkanusha. Tukawafuatanisha hawa baada ya hawa na tukawafanya ni hadithi za kusimuliwa. Wakapotelea mbali watu wasioamini.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين
Kisha tukamtuma Musa na nduguye Harun pamoja na ishara zetu na hoja zilizowazi,
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
kumwendea Firauni na wakuu wake, lakini walijivuna nao walikuwa watu majeuri.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Wakasema, je, tuwaamini wanadamu wawili hawa kama sisi na ambao watu wao ni watumwa wetu?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Basi wakawakanusha na wakawa miongoni mwa walioangamizwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Na hakika tulimpa Musa kitabu ili wapate kuongoka.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Na tukamfanya mwana wa Mariamu na mama yake kuwa ni ishara. Na tukawapa makimbilio kwenda mahali palipoinuka penye utulivu na chemchem za maji.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Enyi mitume, kuleni vyakula vizuri na tendeni mema. Hakika mimi ni mjuzi wa mnayoyatenda.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Na kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja, na mimi ni Mola wenu mlezi, basi nicheni mimi.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Lakini walikatiana jambo lao mapande mbalimbali, kila kundi likifurahia kwa walionayo.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Basi waache katika ghafla yao kwa muda.
أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Je, wanadhani ya kuwa kwa vile tunavyowapa mali na watoto
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Ndiyo tunawahimizia kheri, lakini wenyewe hawatambui.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Kwa hakika hao ambao kwa kumwogopa Mola wao mlezi wananyenyekea.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Na wale ambao ishara za Mola wao mlezi wanaziamini.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Na wale ambao Mola wao mlezi hawamshirikishi.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Na wale ambao wanatoa walichopewa na hali nyoyo zao zinaogopa kwa kuwa watarejea kwa Mola wao mlezi.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Basi wote hao ndio wanaokimbilia katika mambo ya kheri na ndio watakaotangulia kuyafikia.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Na hatuilazimishi nafsi ila kwa kadri ya uwezo wake. Na tunacho kitabu kisemacho kweli, nao hawatadhulumiwa.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Lakini nyoyo zao zimeghafilika na hayo, na wanavyo vitendo vinginevyo wanavyovifanya.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hata tutakapowatia katika adhabu wale waliodekezwa kwa starehe kati yao, hapo ndipo watakapoyayatika.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Msiyayatike leo, hakika nyinyi hamtanusurika nasi.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Hakika zilikuwa aya zangu mkisomewa, nanyi mkirudi nyuma juu ya visigino vyenu.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Na huku mkitakabar na usiku mkiizungumza kwa dharau.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Je, hawakuifikiri kauli au yamewajia yasiyowafikia baba zao wa zamani?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Au hawakumjua mtume wao ndiyo maana wanamkataa?
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Au wanasema ana wazimu? Bali amewajia kwa haki na wengi wao wanaichukia haki.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Na lau kuwa haki ingelifuata matamanio yao, basi zingeliharibika mbingu na ardhi na waliomo ndani. Bali tumewaletea ukumbusho wao, nao wanajitenga mbali na ukumbusho wao.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Au unawaomba ujira, lakini ujira wa Mola wako mlezi ni bora, na yeye ndiye mbora wa wanaoruzuku.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Na kwa yakini wewe unawaita kwenye njia iliyonyooka.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Na hakika wale wasioiamini akhera wanajitenga na njia hiyo.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Na lau tungeliwarehemu na tukaondolea shida walionayo, bila shaka wangeliendelea katika upotofu wao vile vile, wakitangatanga.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Na hakika tuliwatia adhabu kali, lakini hawakuelekea kwa Mola wao mlezi wala hawakunyenyekea.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Mpaka tulipowafungulia mlango wa adhabu kali, hapo ndipo wakawa wenye kukata tamaa.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Na yeye ndiye aliyekuumbieni kusikia na kuona na nyoyo za kufahamu. Ni kuchache mno kushukuru kwenu.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Na yeye ndiye aliyekuenezeni katika ardhi na kwake yeye mtakusanywa.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Na yeye ndiye anayehuisha na kufisha, na yake yeye mabadiliko ya usiku na mchana. Basi je, hamfahamu?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bali wanasema kama walivyosema watu wa kwanza.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Walisema, je, tukishakufa tukawa udongo na mifupa ndio tutafufuliwa?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Tuliahidiwa haya sisi na baba zetu zamani. Hayakuwa haya ila ni visa vya uongo vya watu wa zamani.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Sema, ni ya nani ardhi na viliomo ndani yake kama nyinyi mnajua?
سيقولون لله قل أفلا تذكرون.
Watasema, ni vya Mwenyezi Mungu. Sema, basi je, hamkumbuki?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sema, ni nani Mola mlezi wa mbingu saba na Mola mlezi wa arshi kuu?
سيقولون لله قل أفلا تتقون.
Watasema, ni vya Mwenyezi Mungu. Sema, basi je, hamuogopi?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Sema, ni nani mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, naye ndiye anayelinda, wala hakilindwi asichotaka, kama mnajua?
سيقولون لله قل فأنى تسحرون.
Watasema, ni wa Mwenyezi Mungu. Sema, basi vipi mnadanganyika?
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Bali tumewaletea haki, na kwa yakini hao ni waongo.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
Mwenyezi Mungu hana mwana yeyote, wala hanaye Mungu mwingine. Ingekuwa hivyo, basi kila Mungu angelichukua alivyoumba, na baadhi yao wangeliwashinda wengine. Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa wanazomsifu.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Mjuzi wa siri na dhahir, na ametukuka juu ya hayo wanayomshirikisha nayo.
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Sema, Mola wangu mlezi, ukinionyesha adhabu walioahidiwa.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Mola wangu mlezi, usinijalie katika watu madhalim hao.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Na hakika sisi ni waweza wa kukuonyesha tuliowaahidi.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Kinga maovu kwa kutenda yaliyo mema zaidi. Sisi tunajua wayasemayo.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Nasema, Mola wangu mlezi, najikinga kwako na wasiwasi wa mashetani.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Na najikinga kwako Mola wangu mlezi, wasinikaribie.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Mpaka yanapomfikia mmoja wao mauti husema, Mola wangu mlezi, nirudishe.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Wapi? Hii ni kauli aisemayo yeye tu. Na nyuma yao kipo kizuizi mpaka siku watapofufuliwa.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Basi litapopulizwa baragumu, hapo hautakuwepo ujamaa baina yao siku hiyo, wala hawataulizana.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ama wale ambao mizani zao zitakuwa nzito, hao ndio wenye kufanikiwa.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Na wale ambao mizani zao zitakuwa nyepesi, hao ndio waliozitia hasarani nafsi zao, na katika jahannam watadumu.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Moto utababua nyuso zao, nao watakuwa na nyuso zilizokunjana.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Je, hazikuwa aya zangu mkisomewa na nyinyi mkizikanusha?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Watasema, Mola wetu mlezi, tulizidiwa na uovu wetu na tukawa watu tuliopotea.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Mola wetu mlezi, tutoe humo motoni, na tufanyapo tena, basi kweli sisi ni wenye kudhulumu.
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.
Atasema Mwenyezi Mungu, tokomeeni humo, wala msinisemeze.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا. يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Bila shaka lilikuwapo kundi katika waja wangu likisema, Mola wetu mlezi, tumeamini, basi tusamehe na uturehemu, nawe ndiwe mbora wa wanaorehemu.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Lakini nyinyi mliwakejeli hata wakakusahaulisheni kunikumbuka, na mlikuwa mkiwacheka.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Hakika mimi leo nimewalipa kwa vile walivyosubiri. Bila shaka hao ndio wenye kufuzu.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Atasema, mlikaa muda gani katika ardhi kwa hisabu ya miaka?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Watasema, tulikaa siku moja au sehemu ya siku. Basi waulize wanaoweka hesabu.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Atasema, nyinyi hamkukaa huko duniani ila kidogo, laiti ingelikuwa mnajua.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Je, mlidhani ya kwamba tulikuumbeni bure na ya kwamba nyinyi kwetu hamtarudishwa?
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Ametukuka Mwenyezi Mungu, mfalme wa haki, hapana Mungu ila yeye, Mola mlezi wa arshi tukufu.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Na anayemuomba pamoja na Mwenyezi Mungu, Mungu mwinginewe, hana ushahidi wa hili. Basi bila shaka hisabu yake iko kwa Mola wake mlezi. Kwa hakika makafiri hawafanikiwi.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Nawe sema, Mola wangu mlezi, samehe na urehemu, nawe ni mbora wa wanaorehemu.